Well, ni miaka imepita tangu Harmonize na Jacqueline Wolper waachane ama mahusiano yao kuvunjika na kila mmoja aka move on kwa staili yake na kuendelea na maisha yake. Kwa Kiswahili tunasema kila mmoja alichukua 50 zake, lakini kusema kweli hatukuwahi kujua kile chanzo ama sababu za wao kuachana ama kufanya mahusiano yao kuvurugika, wakati ilikuwa ni mahusiano ambayo yana power na tulitarajia kuona mengi mazuri kutoka kwao. Sasa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni vipi, ni namna gani, vipi Harmonize hakuwahi kuzungumza wala Wolper alikuwa anazungumza anagusia, lakini anaacha, hakuwahi kutoa ile sababu kamili kabisa. Watu wakakaa wakaelewa kwamba kupitia sababu hii kweli Wolper ilimbidi afanye hivi, kupitia sababu hii kweli Harmonize ilimpasa afanye hivi, unajua. Lakini leo bana, nimekusogezea story kamili na utapata kuthibitisha mwenyewe maneno ambayo amezungumza Wolper na kutoa sababu zake za yeye kuachana na Harmonize. Na kutokana na sababu hizi moja kwa moja na inapelekea tu nigundue ama kuthibitisha kwamba Wolper ni aliachwa wala si yeye hakuacha. Unaona? Yaani kuna namna fulani hivi inaweza ikatokea ukaona tu kwa kuwa kaamua hivyo basi na mimi ngoja tu niache aendelee hivyo. Unaona? Kwa hiyo story nzima iko hapa na nitakusogezea ili uweze kujua ni kitu gani ama maneno gani ambayo ameyazungumza Wolper na wapi na amezungumziaje uhusiano wao ulikuwaje na Harmonize mpaka Harmonize kwenda kwa mzungu ama Muitaliano na kufunga ndoa na yule Sara. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia sasa hivi. Nikukaribishe, lakini pia nikukumbushe kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Sikiliza haya maneno kwanza ya Wolper, then nitarudi. Well, sasa kupitia hayo nimeona comment nyingi sana za watu wakisema kwamba oh, maskini, kumbe au maskini wako ndo ulikusababishia usalitiwe. Lakini kuna wengine wakasema mbona kama hauja move on, mbona bado unamtafuta tafuta sana Harmonize. Na mwanzo kabisa wa maneno yake Wolper amesema yani kwa kitendo ambacho amemfanyia Raja au kwa kitendo ambacho Raja amemfanyia Wolper, angekuwa mtu mwingine basi hata kutafutana wasingetafutana tena. Yani ilikuwa ni bonge moja la beef. Wewe mwenyewe unaelewa kusalitiwa si kitu cha mchezo. Unajua bora hata uhusiano wenu ukatike kwa makosa mengine, lakini sio ya usaliti. Unajiona kabisa kwamba umeshushwa thamani, haukuwa mtu wa maana sana kwake. Ni vitu vingi sana huwa vinatokea baada ya usaliti kutokea na kuvurugika kwa penzi kutokana na usaliti. Sasa watu wengi sana wamempa pole Wolper baada ya kutoa hivyo hadharani. Na haya maneno ameyasema katika interview fulani hivi, alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari, akazungumza hayo yote kwamba yeye alipata msaidizi kama sponsor, lakini hakuwaza kumwacha Harmonize. Unaona, lakini kipindi hiko yuko na Harmonize akampata huo sponsor wa kumuendeleza. Labda kama unavyojua kuna masponsor wengine wanakuja kwenye maisha yako, sio kwamba wanakusponsor alafu eti wanaacha bila wewe kuwapa chochote kitu, yani ile nipe nami nikupe. Lakini Wolper akasema hapana, kwa kweli siwezi nikamsaliti Harmonize wangu kwa kuwa eti nimepata msaidizi kwamba niende naye kwa kuwa ana pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye aliamua kumvumilia Raji wake wakiamini kwamba ipo siku nasi tutatoboa. Lakini kumbe Raji huyu Rajab ama Harmonize, kwa upande mwingine hata akampata naye sponsor wake ambaye ni huyo Sara. Akaona wewe Wolper ndo kwanza uko chini unatafuta, mimi nikungojee wewe wa nini wakati tayari kuna mzungu huku ana pesa zake, kwa nini nisiondoke? Kwa hiyo ndo kitendo kilichosababisha hawa wawili kusalitiana ama Harmonize kumsaliti mwenzie. Sasa Wolper alivyoona kwa kuwa kaamua hivyo, basi ngoja nimwache tu na mimi niendelee na maisha yangu. Lakini kama unavyoona Wolper ni mtu ambaye kama umemfuatilia vizuri kwa jinsi anavyomzungumziaga Raja au Harmonize, unaona kabisa kwamba alikuwa yani bado anampenda, sema tu ni vile imetokea, hakuna namna, inabidi tu iwe hivyo. Na unavyomzungumzia Harmonize tayari ameshamuoa, kwa hiyo hakuna kitakachoweza kupingika, japo Harmonize anaweza kwa sababu ni Muislamu anaweza kaongeza mke mwingine, lakini sidhani kama Wolper atakubali kuwa mke wa pili kwa Harmonize japokuwa anampenda. Kwa unaona kabisa kwamba bado Wolper ana vichembechembe vya kumpenda Harmonize hata sasa, ila ndio hivyo tu, hakuna namna tena ya kurudisha upendo wao. Na hata Harmonize kuna kipindi pia aliwahi kuzungumza kwenye video call, I mean kwenye Insta live na Wolper, unaona kabisa kama ni bado ana ushikaji fulani hivi ambao hata wao wanatamani hata zile zijirudie Zamani, lakini ndio hivyo, haviwezi kujirudia. Well, lakini pia kuna huyu mwingine akasema, kuna comment hapa nitakusomea baadhi ya comment, akasema haki nyie, mtu akipenda sehemu kwa dhati ni ngumu kupasahau hata iweje. Kuna huyu mwingine, kwa sponsor huyo mzungu, hata ningekuwa mimi mwanaume na kuacha mwenzangu nile vizuri mie, wazungu wanaoivu sana ujue. Lakini huyu anasema ni kweli alimwacha kwa ajili ya hela, maskini Wolper mpaka leo anahangaika. Kuna mwingine anasema ila umaskini ni mbaya sana isee, unasababisha usaliti sana. Huyu mwingine anasema ndoa ni mpango wa Mungu, kama hamjaandikiwa hamwezi kuwa pamoja kamwe, lakini yatazaliwa ya kuzaliwa na shetani kuleta majaribu yake, ilhali umuachane tu. Huyu mwingine anasema kumbe mpaka leo roho inauma, du, kweli hujitambui. Hehe. Huyu anamuuliza huja move on kwani? Huyu anasema ila mapenzi jamani. Hehe. Huyu anasema dada, na uliwahi kusema kuwa hauachwi unaacha, kumbe uliachwa, pesa ni sabuni ya roho jamani. Kwa unaona hapa watu wengi sana wamempa pole Wolper kwamba da, kweli umaskini ni mbaya sana, unafanya mtu mpaka asalitiwe. Huyu mwingine akamwambia pole dada, ukujua vijana wanapenda kulelewa na mama wenye pesa zao, naona tokea hapo ulijifunza kutafuta pesa ili ulete vijana, akizingua huyu na mwingine, ndo unavyofanyaga Jackie, na wewe usimlaumu Raji, wewe ndio tabia yako. Of course unajua kuna mengine unayafanya kwa sababu na wewe ulipitishwa kwenye hayo. Kwa huenda hii lifestyle aliyokuwa nayo Wolper sasa hivi tunayoiona kwamba yupo huku mara yupo kwa huyu mara anamwacha yupo kwa huyu, na unaona kabisa kwamba yuko na vijana wadogo. Huenda alipata pigo ile akaona na mimi ngoja nilipize kwa namna moja ama nyingine, kutokana na Harmonize alishawahi kumfanyia hivyo. Ehe. Kwa hiyo issue kubwa ndio hiyo, lakini kwa upande mwingine kupitia hiyo interview pia Wolper alipata kuzungumzia ile bifu lililokuwa ama ugomvi uliowahi kutokea kati ya Snura pamoja na Shilole baada ya Shilole kumuongelea vibaya hadharani katika hadhira ya watu wengi sana pale kwenye ile Girl Power ambayo walialikwa watu wengi sana, lakini ilikuwa ni issue ya mabinti ambapo Shilole alikuwa kama ni msemaji mkuu akiwakilisha wasanii wenzake na mabinti wote, lakini alimzungumzia Shilole kwa ubaya na kumwambia kwamba oh, wanawake tunatakiwa tusapotiane, usiwe kama Shilole pale nilivyopigwa. Alisema oh, apigwe, I mean usiwe kama Snura nilivyopigwa pale, alisema oh, apigwe tu na vitu vingine kama hivyo. Kumbe bana alikuwa kwa Snura alivyosema yeye alikuwa ni maneno ya uongo, wala hakuwahi kuzungumza hivyo. Lakini yeye Jacqueline Wolper amepata kuzungumzia kwa upande wake kwamba yeye ana urafiki mkubwa sana na Shilole, ni mtu ambaye wanawasiliana sana, wanasapotiana sana katika biashara zao, lakini Snura ana urafiki na nani? Na yeye Wolper amesema mimi sina urafiki na Snura, lakini kwa kitendo alichokifanya Shilole kusema kweli sio cha kiungwana. Kama ni kweli alifanya hivyo, ungetakiwa umfuate private, au hata ungesema tu mtandaoni, lakini sio kufanya kwa vile alafu viongozi wengi walikuwa wanashuhudia ile issue. Kama rais tu, mheshimiwa rais alipata kuongea kwa simu pale watu wote wakasikia. Kwao ni kwamba inatuthibitishia kwamba hata mheshimiwa rais alikuwa anafuatilia ule mkutano wote mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo yale maneno viongozi wengi waliyasikia akiwemo mheshimiwa rais. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kusema kweli hakijapendezwa na wengi, na hata Wolper naye amezungumza na kusema kwamba kweli kabisa hakufanya vizuri kuzungumza vile. Kama ni kweli alimfanyia Snura alikifanya hivyo kweli, basi angepaswa amfuate tu kwamba kiungwana bana walivyofanya hivyo sio sawa, au hata angemchamba kwenye mitandao ya kijamii kama wanavyofanya kuchambana kwenye caption, lakini sio kuzungumza vile kwenye kadamnasi la watu kiasi kile. Kwa hayo yote amepata kuyazungumza Wolper, lakini kubwa zaidi ni hilo sababu ya yeye kuachana na Harmonize, na inaelekea mpaka sasa bado chembechembe za upendo kwa Wolper kwenda kwa Harmonize bado zipo, sema ndo hivyo, hakuna namna tayari. Harmonize katulia na sponsor wake ambaye amempa jina, ambaye ndo wengine wanasema amempa jeuri mpaka atoke kule WCB na awe na brand yake, ambaye watu wanasema kwamba Harmonize ameinuliwa sana na huyo Sara. Anyway, mimi kwako na mtazamo gani sijui, lakini nakupa uhuru wa kudrop comment yako, tutapita nayo kwa habari nyingine zaidi. Endelea kusubscribe, lakini pia usahau kushare na kulike pia.